Makabidhiano na uzinduzi huo yamefanyika katika shule ya sekondari ya Kisutu ya jijini Dar es Salaam na kushuhudiwa na walimu na wanafunzi wa shule hiyo. Akizungumza katika hafla hiyo, afisa huduma za jamii wa kampuni ya Tigo Bi Halima Okasha amesema msaada huu ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za serikali za kuimarisha sekta ya elimu na kwamba umegharimu kiasi cha shilingi milioni 12.
Mchango huu ni sehemu tu ya mikakati mkubwa wa kampuni yetu wa kuwekeza katika huduma za jamii, kuinua viwango vya kufaulu katika nchi, katika shule zote hapa nchini.
Elimu, vitu hivi si vya shule ya Kisutu peke yake. Vitu hivi ni vya shule zote za sekondari zilizoko katika mkoa wa Dar es Salaam. Mipango, utaratibu wa unaofaa, wakati gani watatumia wanafunzi wa Kisutu, wakati gani shule mathalan Jangwani au Zanaki au shule yoyote ambayo iko karibu hapa muweze kuvitumia kwa pamoja.
Naye mkuu wa shule ya sekondari ya Kisutu Bi Silvia Limo amesema msaada huu utapunguza changamoto ya upungufu wa vitabu shuleni hapo, kwani walimu wataweza kuandaa notes kupitia vifaa hivyo.
Hapa michepuo yetu ni michepuo ya sayansi, wanasoma masomo ya physics, chemistry, biology na mathematics. Kwa hiyo upatikanaji wa vitabu vile ni shida sana, alafu ni ya ghali kiasi kwamba wazazi hawawezi kuvimudu, na hata tukinunua tunanunua vichache ambavyo havikidhi. Lakini sasa baada ya kupata huu msaada wa kompyuta hizi na kufungiwa internet, kwa hiyo wanafunzi na walimu kwa pamoja wamerahisishiwa jinsi ya kupata material kwa ajili ya kujifunza na kufundishia.
Msaada huu unaifanya kampuni ya Tigo kutoa kompyuta 77 kwa shule za sekondari na taasisi za serikali pamoja na madawati zaidi ya 7,000 nchi nzima, ikiwa na lengo la kuimarisha sekta hiyo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbondo wa ZBC.